Mambo vipi, mpenzi mtazamaji wa Green Army TV? Leo nipo hapa katika daraja la Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Nipo hapa mahususi kabisa kukujuza na kukuhabarisha kuhusu maajabu ya daraja hili la kimkakati pamoja na faida zake kwa wakazi wa kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla. Daraja hili lina urefu wa kilomita 3 pamoja na kilomita 1.66 za barabara unganishi na upana wa mita 28.45. Ni daraja namba 1 kwa ukubwa wa Afrika Mashariki na Kati na la sita kwa urefu barani Afrika. Ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 716 za Kitanzania, na fedha zote hizi zimetokana na kodi za Watanzania, yaani pesa ya ndani bila mkopo wala msaada kutoka mahali popote. Daraja hili lina faida nyingi kwa wakazi wa kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla, kama vile kuunganisha mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani za Rwanda, Burundi na Uganda, kurahisisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika kanda ya Ziwa, kuchochea maendeleo ya viwanda na biashara, kuimarisha sekta ya utalii, kuboresha huduma za jamii na kupunguza gharama na muda wa usafiri kutoka saa 1 hadi dakika 5. Kwa ufupi, daraja la Kigongo Busisi ni mkombozi mkubwa kwa sekta ya usafiri, biashara, huduma za kijamii na ukuaji wa uchumi wa kanda ya Ziwa, Tanzania kwa ujumla na hata nchi jirani. Endelea kuambatana nami hatua kwa hatua ni kuhabarishe kuhusu maajabu ya serikali ya CCM. Mimi ni mwanahabari wako Miss Jane. Green Army Oktoba tunatiki.